Karibu Tuzo Online.
Lakini kwenye kipindi cha pili nafikiri mwalimu ameruhusu timu ishambulie na mawinga Edwin Balua, Joshua Mutale, ulikuwa unaona timu namna ambavyo ilikuwa inabadilika. Kwa hiyo kuna vitu tofauti tofauti, ideas tofauti tofauti za mwalimu unaziona, na ile timu ambayo nafikiri imemaliza, ulikuwa unaona sasa hii ni aina ya Simba ambayo mashabiki wa Simba wanaistahili. Kulikuwa na kasi, free flowing football, wachezaji wanaelewana, wanakimbia kwenye nafasi. Yeah, sasa ndio maana ukaona kulikuwa na hayo magoli ambayo yameingia.
Muda sahihi wa kucomment kwamba hii ni Simba ya namna gani?
Yep.
Ni muda sahihi kwa sasa hivi kucomment kwa Simba hii ni Simba ya namna gani?
Oh, tumeona tu flashes, sio? Tumeona viashiria fulani kwamba kuna aina ya Simba ambayo inaweza kutengenezeka. Yes, aina ya Simba ambayo unaona kuna vijana wengi, kuna kasi, watu wanakimbia sana, umeelewa? So nafikiri hiyo ni aina ya Simba ambayo tunaweza kuitegemea. Unaweza kuona tofauti kati ya Fabrice pengine na Fernandes, unaweza kuona hivyo vitu ambavyo vinatokea. Kwa hiyo yes, tumeona angalau, kwa sababu Simba hatukuwahi kuiona. Kwa hiyo yes, unaona kuna kitu ambacho wanapika.
Sawa, kwenye utambulisho wa wachezaji bana, Aishi hakutambulishwa, lakini jioni kabisa Ahmed akasema Aishi yupo, ni mmoja wa wachezaji ambao watakuwepo Simba. Comment yako nini kwa Aishi Manula, kwa kuwa kuna sintofahamu baina yake na Simba? Mchezaji lakini wa Tanzania ambaye tunamtegemea.
Binafsi niko very disappointed. Niko very disappointed. Siku hii ilikuwa ni nzuri, si Simba Day, lakini kwa kilichotokea kwa Aishi, Aishi hastahili. Yaani ukiwa ni kiongozi wa Simba, kiongozi wa Simba yoyote, unafahamu kwamba Aishi hastahili kufanyiwa haya ambayo anafanyiwa. Of course kuna vitu vingi vinazungumzwa behind the scene, lakini ambacho kwa uchache nafahamu kwamba kulikuwa na barua ya kutoka Azam wakimtaka Aishi kwa mkopo, umeelewa? Lakini kwa taarifa ambazo niko nazo ni kwamba Simba wamekataa kujibu ile barua. Sasa umekataa kujibu barua ya Aishi kutoka, si ndio? Kwa siku kama leo Aishi anatambulishwa, anasahulika kwenye utambulisho kwa kila kitu ambacho Aishi amefanya Simba. Taasisi ya ukubwa kama Simba hupaswi kuona vitu kama hivi vinafanyika. So niko disappointed na kile ambacho kimetokea.
Kutangazwa kwa Aishi Manula hii leo, tafsiri yake ni kwamba Simba ndio bye bye.
Na mwishoni pale wamesema kwamba kuna mchezaji ambaye amesahaulika. Sasa imagine kama anaweza kusahaulika Aishi Manula, sasa nani anaweza kutambulishwa? Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo havipaswi kufanywa na Simba. Umeelewa? Yaani unajua Simba imeanza maisha mapya, imeanza ujenzi mpya, wame clear nyumba, wameleta vijana. Sasa kukishaanza kuwa na distraction hizi nyingine za nje ya kiwanja ambazo zinazuilika, kusema kweli wanajifelisha wao wenyewe. Yes, wanajifelisha wao wenyewe. Yaani ilikuwa ni kitu clear tu, si ndio? Kwa sababu mchezaji nafikiri moyo wake hauko Simba, hataki kucheza Simba. You can never keep a player. Huwezi kubaki na mchezaji ambaye hataki kuwatumikia. Huwezi. Umeelewa? Na hata FIFA, sheria za FIFA zinakataza. Huwezi kumkeep player against his will. Huwezi. Umeelewa? Kwa hiyo I don't know, lakini kusema kweli mimi niko disappointed na kile ambacho kimetokea.
Kwa hivyo ungetamani Simba wampe tu mkono kwa heri aende kule ambako
Yes. Umeelewa? Kwa sababu Aishi amefanya makubwa Simba. Unaelewa? Unajua ziko nyakati tunasema okay, kwa sababu ya legacy ya Aishi Simba na taasisi kama ya Simba, Aishi hastahili hiki ambacho kinaendelea. Umeelewa? Yes, yani I don't know, lakini unawaza Aishi amefanya kitu gani kustahili haya ambayo yanatokea?
Lakini bado wana mpango naye, sasa ndio maana wako naye.
Aishi, Simba akiwa na mpango na Aishi hawezi kutambulishwa kama alivyotambulishwa leo. Sio, unaelewa?
Labda wanadai ni mchezaji wao ndio maana.
Umeona senior players wengine walivyotambulishwa leo. Umeona Kapombe alivyotambulishwa. Umeona Zimbwe alivyotambulishwa. Si ndio? Hao ni umeona alivyotambulishwa Mzamiru Yassin. Si ndio? Hao ndo wachezaji ambao wana hadhi kama Aishi. Sasa Aishi hawezi kutambulishwa kama nyama ya nyongeza. Unajua kasahaulika yani. Sio, umeelewa? Yaani Aishi kasahaulika. Sio, umeelewa? Yaani unasahau vipi kumtambulisha Aishi? Unasahau vipi kumtambulisha Aishi? Kwa hiyo
Tafsiri yake tu hapo kwa haraka haraka wajue tu kwamba watu hatakuwa kwenye kikosi cha Simba kwa msimu unaofuata.
I don't know. Sijui, lakini kwa sababu unajua Aishi bado ana mkataba wa mwaka mmoja na Simba. Umeelewa?
Mchezaji mwenyewe kacheka kweli, kuna ameposti baada ya kuona amesaulika. Furahia.
Ni vichekesho. Unajua sometimes mtu anaweza akasema kama yani kuna tofauti gani kati ya uhuni ambao Kibu ameifanyia Simba na hiki ambacho Simba anamfanyia Aishi?
Hakuna utofauti.
Kuna tofauti gani? Yaani mtu anaweza akafikiria hivyo, unajua. Si ndio? Kwa hiyo ni message mbaya. Yaani unajua kwa vijana ambao wamesajiliwa Simba, mtu anaweza kafikiria yani kama senior player kama Aishi ambaye amefanya makubwa ndani ya Simba anaweza akafanyiwa hivi, je, mimi niliye mdogo naweza kufanyiwa vitu gani? Kwa hiyo kusema kweli niko disappointed. Siku yenyewe hii Simba ilikuwa ni siku nzuri. Kila kitu kilienda proper. Sold out siku tatu kabla ya Simba Day. So kila kitu kilikuwa kizuri kizuri kabisa, lakini mwishoni kabisa yani jioni kama ya Comrade Pascal Kabombe, Simba wamekuja kujipiga mtama wenyewe. Yeah. Nashukuru.
MZEE wa JAMBIA hapo. Mimi nataka kusikia maoni yako kidogo kwa namna ambavyo umeziona hizi sajili mpya. Yalikuwa yanazungumzwa mengi, timu iko pre-season kule Misri, lakini leo umeitazama. Kiujumla usajili wa Simba, comment yako ni ipo?
Tumeona some ideas, tumeona kuna dalili njema. Umeelewa? Yes. Mashabiki hawakuwa wameona Simba, baada ya kuiona leo nasema okay. Kuna dalili njema. Si ndio? Yes, unaangalia kipaji kama alichonacho Bruno Fernandes, sorry, so Bruno Fernandes, Debora. Unajua vitu walivyokuwa wanafanya mpaka nimesahau nimemuita Bruno Fernandes.
Wana MZEE wa JAMBIA.
Yes.
Vile vitu vya Debora vinafanana na vya Bruno.
Mpaka nimesahau nimemuita Bruno Fernandes. Umeelewa? Yes, ukimwangalia mtu kama Agustino Okejepha, Jean Charles Ahoua, Joshua Mutale, Edwin Balua, main man mentality. Umeona Balua vitu alivyofanya?
Free kick hatari.
Ile tunaita main man mentality ambayo yuko naye Edwin Balua.
Kitaalamu ni ile.
Edwin Balua anajisikia kama huu ni msimu wake. Umeelewa? Umekuja dirisha dogo, timu unaona ameshaizoea. Umeelewa? Kwa hiyo unaweza kuona vitu ambavyo anaweza kufanya. Fantastic free kick. Ni vitu ambavyo tumezoea kuviona akivifanya Edwin Balua tangu alivyokuwa Tanzania Prisons. Kwa hiyo tumeona dalili ya kile ambacho mwalimu anakitaka kutoka kwa Simba Sports.